I would like to do a little Bible study.
Nitapenda kufanya kitu fulani kama vile masomo ya Biblia.
Not necessarily to change anything,
Haihitaji, sio lazima kubadilisha kila kitu,
but at least to have an understanding
lakini angalau kutupatia ufahamu
about how God wants the church to be led.
ili kwamba Mungu aweze kujua kanisa linahitaji kuongozwa namna gani.
And you don't have to turn to it,
Huhitaji kufungua huu mstari,
but in Judges chapter 8,
lakini katika Waamuzi sura ya 8,
Gideon
yule mtu anaitwa Gideon
had given Israel victory over their enemies.
aliwapatia Waisraeli ushindi dhidi ya maadui zake.
So they like Gideon.
Kwa hiyo watu hawa wakampenda Gideon.
He's a great man.
Yeye alikuwa ni mtu mkubwa.
Yes. So they came to him and said, "Rule over us,
Wakamfuata, wakamwambia, Bwana, hebu tutawale sisi,
both you and your son and your son's sons,
na we mwenyewe na watoto wako na watoto wa watoto wako, kwa sababu wewe umetusaidia kupata ushindi.
because you have given us victory." And Gideon said unto them,
Na sasa Gideon akawajibu wale watu
"I will not rule over you."
akasema, mimi sitatawala juu yenu nyie.
Was that a good answer or a bad answer?
Je, lilikuwa swali zuri, jibu zuri au jibu baya? Hilo lilikuwa jibu zuri kwa wale Israeli au jibu baya?
He said, "I will not
Aliwaambia Waisraeli, aliwajibu kwamba mimi
rule over you."
sitawatawaleni nyie.
Was that a bad answer or a good answer?
Je, hilo lilikuwa jibu zuri au lilikuwa jibu baya?
Bad answer. They say it was a bad answer.
Ndio. Mmesema jibu baya.
No, no. I think he means, my question is, was Gideon's answer good or bad?
Swali langu lilikuwa kwamba je, jibu lile la Gideon aliloliwapa Waisraeli lilikuwa baya au lilikuwa zuri?
Zuri, ilikuwa ni zuri.
Lilikuwa jibu zuri.
Zuri? Huna uhakika. Okay.
Josefu anasema baya.
It's very important.
Na ni muhimu sana.
Gideon was expressing God's heart.
Hapa Gideon alikuwa anaonyesha moyo wa Mungu
Na mapenzi ya Mungu kabisa.
na mapenzi ya Mungu.
I will not rule over
Akasema sitatawala juu yenu,
you. Neither shall my son rule over
wala wanangu hawatatawala juu yenu,
you. The Lord shall rule over
ila Bwana ndiye atakayetawala juu yenu.
Amina.
So this is a good one. A good answer. For the first one, you just stopped to the half of the verse.
you. Yes, indeed. So Gideon's heart was right in that answer.
Kwa hiyo kwa jibu lile moyo wa Gideon ulikuwa mzuri.
Moses was not a leader in this sense.
Kwa maana hiyo, kwa maana ya hii ya Gideon,
Na kwa maana ya watu.
kwa maana ya watu pale, Musa alikuwa sio kiongozi.
He didn't rule over them.
Yeye hakutawala juu yao.
He was the man of God
Yeye alikuwa ni mtu wa Mungu aliyesimama katika uwepo wa Mungu, na kisha alikuwa anashirikisha watu wale neno la Mungu.
who stood in the presence of God and communicated the word of God. He didn't rule.
Yeye alikuwa hatawali.
He didn't do anything himself.
Yeye wala hakufanya kitu chochote chake binafsi.
When people criticized him,
Wakati watu walipokuwa wanamlaumu yeye,
when they wanted to remove him,
wanapotaka kumuondoa Musa,
he exercised no physical authority.
wala pale alikuwa haweki mamlaka zake za kimwili.
But one time he fell on the ground.
Lakini wakati mwingine alianguka kwenye chini kifudifudi.
The Lord shall decide.
Akaanza kutafuta Bwana. Akasema Bwana mwenyewe ataamua.
And you know what happened.
Na mnajua wote kilichotokea.
On one occasion, the earth opened up.
Kuna wakati fulani ardhi ikachanika,
Oh, asante. And the earth swallowed those who opposed Moses.
na ile ardhi pale ikawameza wote waliokuwa wanampinga Musa.
Moses was not a king, he was not a ruler.
Wala Musa hakuwa mfalme wala hakuwa mtawala,
He communicated God's word.
ila yeye alikuwa anaweza kuwashirikisha wale watu maneno ya Mungu.
He went up the mountain into the presence of God to receive the word of God for the people, whether they will hear it or not.
Yeye akaenda mpaka mlimani katika uwepo wa Bwana ili apokee maneno ya Mungu kwa ajili ya wale watu, kama watasikiliza au hawatasikiliza.
It's the same as what I was saying earlier.
Hicho ndicho hicho nilichokuwa nasema pia mapema hapa.
You communicate the word of God.
Wewe shirikisha maneno ya Mungu na Mungu.
You don't rule over God's people.
Wewe huwezi kutawala, usitawale katika watu wa Mungu.
That's why Jesus said,
Ndio maana Yesu alisema, unajua kwamba mabwana wa dunia
you know that the lords of the world, they rule
wao wanatawala, wanatawala juu ya watu wengine.
over others. And he said, it will not be like that among you.
Na akasema haitakuwa hivyo kati yenu.
So somehow I'll just look for it. Yes.
Ndio
You know that they which are accounted to rule over the nations exercise lordship over them.
akawaambia wale ambao wanahesabiwa kutawala juu ya mataifa wanaonyesha uwezo wao, nguvu zao juu ya wale watu,
And the great ones exercise authority upon them.
na wale wakubwa zaidi wanaonyesha mamlaka zao juu ya wale watu.
Jesus says, it shall not be like that among
Yesu anasema hapa, haitakuwa hivyo kwenu.
you. You cannot tawala over God's people.
Wewe huwezi kutawala watu wa Mungu.
Moses, he went one step too far.
Musa alienda hatua nyingine zaidi.
God, there was no water.
Kulikuwa hakuna maji
The people were complaining again.
na watu walikuwa wanaanza tena kulalamika.
God said, speak to the rock
Mungu akasema zungumza, uambie huu mwamba,
and the water come out.
na maji yakatoka.
That's all that God said.
Hicho ndicho alichosema Bwana.
Moses got impatient with the people of God.
Musa alipata uvumilivu juu ya wale watu wa Mungu.
He got impatient, yes?
Alikuwa hana uvumilivu juu ya wale watu wa Mungu, alichoshwa nao na kisha akakasirika nao,
And he got angry with them. And he spoke to them.
na kisha akasema nao, akawaambia, nyinyi waasi,
You rebels! Shall God provide water from the rock?
je, Mungu atoe maji juu ya mwamba?
And he hits the rock.
Na kisha akaupiga ule mwamba.
And because of this one thing,
Na kwa sababu ya jambo hili moja
he couldn't enter into the promised land.
hakuweza kuingia katika nchi ya ahadi.
See dear, you remember that's the reason the Bible gives.
Na unajua kwamba hiyo ndio sababu ambayo Biblia inatoa iliyomfanya Musa asiingie katika nchi ya ahadi.
God is the judge of his people.
Mungu yeye ndio mwamuzi wa watu wake.
We cannot be.
Sisi hatuwezi kuwa waamuzi, wala hakuna kiongozi yoyote anaweza kuleta hasira zake.
And no leader should lose his temper. Should not lose it.
Asifanye hasira zake.
Did you say should lose his temper?
Should not.
Ah, the first time. Uh-huh. It's very important.
Hiyo ni muhimu sana,
Because God is judge.
kwa sababu Mungu ndiyo mwamuzi.
And even when the Corinthians
Na unajua hata pale kwa Wakorinto walikuwa wanafanya dhambi na mambo mabaya na mambo maovyo mengi.
were committing sins and doing many wrong things, Paul said, I beseech you by the gentleness of Christ.
Paulo anawaambia, anasema, nawasihi ndugu zangu kwa unyenyekevu wa Yesu Kristo.
It was, if you like, it was his church.
Na kama unapenda, hilo kanisa la Korinto lilikuwa kanisa lake Paulo, kwa sababu wale watu waliokolewa mikononi mwa Paulo,
They were converted through him. And some of them didn't want him to come again.
na watu wengine kati yao walikuwa hawamtaki tena arudi,
But he would not rule over them.
na bado yeye Paulo asingeweza kutawala juu yao,
He would not exercise authority over them.
wala asingewekeza mamlaka juu yao.
He taught them the word of God.
Yeye alichofanya, aliwafundisha neno la Mungu
And he besought them, to beseech them
na kisha akawasihi katika unyenyekevu wa Yesu Kristo,
with the gentleness of Christ, that they voluntarily,
ili kwa hiari yao wenyewe
they see the truth, submit to the truth, and follow the truth.
waone ukweli na kisha wajikabidhi kwenye ukweli na kisha wafuate ule ukweli.
So shall it not be among you.
Sasa isiwe hivyo kwenu nyie.
So was it a good thing for Israel to have a king?
Je, kulikuwa ni jambo zuri kwa Israeli kuwa na mfalme?
Israel asked for a king.
Wale wa Israeli walikuwa wanaomba wampate mfalme.
Was it a good thing or a bad thing?
Je, hilo lilikuwa ni wazo zuri au wazo baya?
Bye.
Ilikuwa bad.
Baya kabisa.
Ndio.
Samuel was old,
Huyu Samueli alikuwa mzee,
and Israel comes to Samuel.
na kisha Israeli wakamjia Samueli
Your sons do not walk in your way,
wakamwambia kwamba wewe mzee, watoto wako hawatembei katika njia za Mungu,
and you are old.
na sasa wewe ni mzee,
Now make us a king
sasa hebu tutafutie mfalme ili yeye mfalme atatuhukumu sisi na kama mataifa mengine yanavyofanya.
to judge us like all the nations. They wanted to be like the other nations.
Hawa Waisraeli walikuwa wanataka wawe kama mataifa mengine.
They were the people of God.
Wao walikuwa ni watu wa Mungu.
God wanted to be their ruler,
Mungu alitaka awe ndio kiongozi wao na awe mfalme wao, na kisha waweze kuhudumu neno lake kupitia watu wake.
their king, and he would minister his word through his men. That's how he wanted to lead them.
Hivyo ndivyo Mungu alivyotaka Israeli iishi.
Samuel was displeased.
Samueli hakufurahishwa na jambo hili, hakuridhika nalo.
And Samuel prayed to the Lord.
Na kisha Samueli akaomba kwa Mungu.
And the Lord said to Samuel,
Mungu akamwambia Samueli,
hearken to the voice of the people. Listen to the voice of the people.
akamwambia, sikiliza sauti za watu hawa,
For they have not rejected you.
kwa sababu kwa kufanya hivyo hawajakukataa wewe,
They have rejected me.
bali wamenikataa mimi Mungu.
See, in Joshua and here, people love to have a leader
Unaona katika Yoshua na hapa tena watu wanapendelea wawe na kiongozi ili kwamba waweze kukaa kule nyuma ya maviti, na huyu kiongozi ndo anaachwa anafanya kila kitu.
so they can sit back in their chairs and the leader does everything. You don't need much responsibility before God.
Huhitaji majukumu mengi mbele za Mungu,
You don't have to develop or even have a relationship with God.
wala pia huhitaji kuwa na mahusiano angalau na Mungu,
The leader does everything.
kwa sababu kiongozi wako anafanya kila kitu.
You lead us.
Ninyi viongozi
You rule us. You tell us what to do.
tuongozeni, tutawale, tuambieni cha kufanya, sisi tupende tu.
We love it. Like that church here in Tanzania.
Kama vile kanisa moja kule Tanzania,
If people came late,
watu walikuwa wamekuja wamechelewa. Kama watu wanakuja wamechelewa kanisani, basi watu wale wanatakiwa wangoje nje ya kanisa.
they had to wait outside. See and when the meeting was finished,
Yes. Kama mkutano unakuwa umemalizika, anawaita wale watu sasa waliochelewa ibada.
he brought them in. See and And he had a stick.
Yes. Na kisha mchungaji anashika fimbo.
See and And he beat the people who came late.
Na kisha anaanza kuwachapa wale watu ambao wamechelewa ibada.
So shall it not be among you.
Anasema isifanyike hivi kati yenu.
People don't read the Bibles.
Watu hawasomi Biblia zao.
But there is more.
Lakini kuna zaidi.
One of the men went to the police.
Mtu mmoja mwingine alienda polisi.
The police came and arrested him.
Polisi akaenda akaja wakamkamata yule mchungaji.
Then, most of the church
Halafu wengi katika ile kanisani wakaenda wakafanya maandamano mpaka kwa polisi.
went to the police. We want our Mchungaji.
Wakasema mtoe nje mchungaji wetu.
The leader and the people, all of them deceived.
Yule kiongozi na watu wote wamedanganywa.
The police said, the unbelieving police,
Polisi akasema, wale watu polisi ambao hawamjui Mungu
but he beats you.
akawaambia watu, lakini mchungaji anawapiga fimbo, hili ni kosa la jinai.
It's a crime. They said, it's good for us.
Lakini wale watu akasema hiyo ndio haki yetu kupigwa,
It's better to be punished here rather than in heaven.
kwa sababu ni bora tupigwe hapa hapa duniani tuadhibiwe na mchungaji kuliko kwenda kuadhibiwa na Mungu juu.
Give us a ruler.
Hebu tupatie mfalme, mtawala.
I don't have to have a relationship with God.
Mimi sihitaji kuwa na mahusiano na Mungu.
God wanted to be in their midst,
Mungu alitaka awe katikati ya watu hao akihudumia neno lake kupitia watumishi wake ambao wanasema hii ndio njia, hii ndio njia, hebu tutembee katika njia hii.
ministering his word through his ministers who say, this is the way, this is the way, walk in it. So the leaders are overseers.
Amina, amina.
Ndio sasa viongozi wa sehemu ndio waangalizi.
God cares for the church.
Mungu ndiye anayetunza kanisa.
You don't have to turn to it.
Wala huhitaji kufungua huu mstari naotaka kukusomea.
We can see how important it is
Tunaweza kuona jinsi ambavyo ni muhimu
that the church is cared for.
kwamba kanisa linatunzwa.
In Acts 13,
Tusome katika Matendo ya Mitume sura ya 14.
Paul and Barnabas go and preach the gospel
Paulo anakwenda pamoja na Barnabas, wanakwenda kuhubiri Injili.
through different countries.
Wanaenda nchi mbalimbali.
And when they came back,
Na wanapokuwa wamerudi kutoka kuhubiri Injili,
it's Acts chapter 14.
ni samahani, ni Matendo sura ya 14, sura ya 14.
On their way back,
Wanaporudi kutoka kwenye kuhubiri njiani,
these people were just converted maybe for a few weeks,
hawa watu walikuwa wameokolewa labda tuseme wiki chache tu zilizopita,
but churches were formed.
lakini makanisa yakawa yamezaliwa.
And it says,
Na inasema
he went back.
wakaenda zao,
No, he went, they went back. Paul and Barnabas walirudi,
Paulo na Barnabas wakawa sasa wamerudi nyumbani,
confirming the souls of the disciples,
wakithibitisha roho za watu walio wanafunzi,
exhorting them to continue in the faith.
wakiwatia moyo kuendelea katika imani.
And when they had ordained them elders in every church,
Wakawa walipokuwa wamewaweka watu wazee wa kanisa katika kila kanisa, na kisha wakawa wameomba na kufunga kwa ajili yao, wakawakabidhi kwa Mungu ambaye ndiye wanayemwamini.
and had prayed with fasting, they commended them to the Lord, on whom they believed. So these are young Christians,
Unaona hapa sasa, hawa ni Wakristo wachanga tu,
just converted,
wametoka tu kuokolewa,
but Paul immediately
lakini Paulo mara moja anawawekea
ordains elders.
mikono wazee.
Not wachungaji.
Haweki mikono kwa wachungaji pale.
No, not chungaji. It doesn't say chungaji.
Hapa haisemi mchungaji.
It says wazee.
Biblia inasema ni mzee, aliwekea mikono mzee.
Now, the Greek language,
Sasa kwa lugha ya Kigiriki,
the word for every word,
kwa neno ambalo kwa kila neno,
the language uses a feminine form or a masculine form.
feminine, masculine, what is it?
A male, female.
Okay. Katika kila neno, je, maneno yanatumika kama vile ni mume au mke?
If I say elder,
Kwa mfano ninaposema wazee
mzee, mzee.
au mzee, unaweza kwa lugha hii nikisema mzee, huyu ni mzee, unaweza kugundua kwamba huyu ni mwanamke au mwanaume?
Do you know if it's a man or a woman from the language? Unaweza kugundua? Hapana. Okay.
Huwezi kujua.
In the Greek,
Lakini katika lugha ya Kigiriki
kabisa. And these are men.
unaweza kujua kabisa huyo ni mwanaume,
Yes. Presbyteroi. It's men.
kwa sababu inaonyesha kabisa kwamba huyo mtu mzee huyo ni mwanaume.
And this word, elder,
Na neno hili mzee katika Agano Jipya
in the New Testament, with When it refers to people who have oversight of the church,
Linapoelekeza watu ambao wana uwezo wa kusimamia kanisa, mara nyingi inakuwa ni watu wanaume.
are always men. When Paul writes to Timothy,
Paulo anapoandikia Timotheo
he said, let the younger brothers treat the older women as mothers.
inasema, hebu ndugu vijana wawaheshimu wazee wa kike kama mama zao.
And it's wazee wa kike.
Kama ndio.
Does the Kiswahili say this in the...
Ndio.
Ah, kumbe. So the Swahili understands the Greek.
Kwa hiyo pale lugha ya Kiswahili inaelewa Kigiriki. Inaelewa ile lugha ya Kigiriki ilivyomaanisha.
Because the word elder there is a different form.
Kwa sababu neno lile la wazee liko katika mfumo wa tofauti.
So they ordained men as elders.
Kwa hiyo pale wakawawekea mikono wanaume wawe wazee.
I wonder when they ordained pastors.
Ninashangaa kama waliwawekea mikono,
No, I wonder. No, it's not. Ninajiuliza.
ninajiuliza kama waliwawekea mikono wachungaji
When did they ordain elders?
walipokuwa wanawawekea mikono wazee.
No. Oh, sorry. When I asked myself, when did they ordain pastors?
Is the question. Hapa najiuliza mwenyewe, ni wakati gani waliwawekea mikono wachungaji?
Unajua? They ordained elders.
Wao waliwawekea mikono wazee.
This is just for our understanding,
Hii nakupa kwa ajili tu ya ufahamu wako, kwa sababu mambo yanabadilika siku hizi,
because things are changing today. And I want us to understand the foundations of the scriptures.
na mimi nataka kuona pia uelewe msingi wa neno la Mungu,
Because you know what's happening today.
kwa sababu unaelewa mambo yanayotokea nyakati hizi.
They are appointing women as pastors.
Wanawachagua pia wanawake kuwa kama wachungaji,
And in some countries they have washoga as pastors.
na katika nchi nyingine na katika nchi nyingine wanawachagua hata wale mashoga wawe wachungaji.
Yes.
Mashoga mnawajua.
And this will increase.
Na hii itaendelea,
It's like a tide of the ocean.
inakuwa kama vile ni ziwani kule, kama mwamba unapigwa kwenye mziwa.
In Acts chapter 20,
Katika Matendo ya Mitume sura ya 20
Paul sends for the elders of the Ephesus church.
pale Paulo anatuma wazee katika kanisa la Efeso,
So the church at Ephesus
kwa sababu lile kanisa la kwa Efeso
has elders.
lilikuwa na wazee.
These are men.
Wazee wale walikuwa ni wanaume.
Was the mchungaji left behind?
Je, pale maana yake ni mchungaji aliachiliwa huko nyuma?
Unafikirije? The elders come to Paul.
Wale wazee kutoka Efeso wakamjia Paulo.
He says, I have not shunned to declare unto you the whole counsel of God. I have not avoided to tell you the whole truth of God.
Hapa anasema kwamba sijajizuia kuwaelezeni nyinyi kweli yote ya Mungu.
He told them everything.
Alikuwa amewaeleza kila kitu.
And that's one of the reasons I'm going through these scriptures now.
Na ndiyo maana hii ni sababu mojawapo inanifanya mimi niende kwenye mstari hii sasa, kwa sababu siku hizi mambo yanabadilika
Because things are changing today, and we know we need to know what the scripture says.
na tunatakiwa sisi kujua maneno ya Mungu yanasemaje.
In verse 28,
Katika mstari wa 28
he says to the elders of Ephesus,
anasema sasa kwa wazee wa kanisa la Efeso,
take heed therefore unto yourselves
anasema jiangalieni ninyi wenyewe
and to all the flock,
na hata na kundi lote lililoko huko,
over which the Holy Spirit has made you.
ambalo Roho Mtakatifu amewafanya nyie,
Kwa Kiswahili
Roho Mtakatifu amewafanya nyie
nafikiri ni wasimamizi.
wasimamizi, kuwa waangalizi au wasimamizi wa kundi.
Sio ndio? So the elders
Kwa hiyo pale wale wazee
are overseers.
wao ni waangalizi.
They oversee the church.
Wao ndio wanaoangalia kanisa, wanajali kanisa, wanalijali, wanalitunza kanisa.
They care for the church. If you have cows,
Kama wewe unazo ng'ombe,
what do you call the flock in Kiswahili? Is it kundi?
kundi ndio.
Ah, kumbe. Okay. The Holy Spirit has made you overseers
Roho Mtakatifu amekufanya nyie kuwa waangalizi
to feed the church.
ili kulilisha kanisa.
So he talks about the flock.
Sasa pale anaongea kuhusu kundi,
And in the Greek, this is one word.
na katika lugha ya Kigiriki hili ni neno moja.
And then he says to feed the church.
Na kisha anasema kwamba kulilisha kanisa, na neno hili kulisha
And this word to feed comes from the same root as the word flock.
linatokana na mzizi ule ule unaosema kundi.
So who are the overseers?
Kwa hiyo hapa waangalizi ni watu gani?
If you go to 1 Timothy 3,
Ukienda katika Timotheo wa kwanza sura ya 3,
Paul says this to Timothy.
Mtume Paulo anasema haya kwa Timotheo.
Now this book, this translation in English, was made by the Anglican Church
Sasa kitabu hiki na tafsiri hii ya Kiingereza ilitengenezwa hii tafsiri na kanisa la Waanglikana karibu miaka 50 miaka 500 iliyopita.
about 500 years ago. So they use a very interesting word in English.
Kwa hiyo wanatumia maneno ya mazuri sana katika Kiingereza, mambo ya interesting.
No, sio mazuri. I said an interesting kigeni.
Wanatumia maneno strange, maneno ya kigeni katika hii.
Strange. Paul says this.
Paulo anasema hivi,
This is a true saying.
this is
A true saying. If a man desire the office of a...
basi anasema pale kama mtu anatamani cheo cha uaskofu anafanya vema.
Open it up. Sijasema bado.
Bado hujafika. Okay, haya.
Unakimbia.
The verse, I know the verse. Okay, Timotheo.
1 Timothy chapter 3.
Timotheo wa kwanza sura ya 3. Okay.
If a man desire the office, and this translation says bishop,
Ni neno la kuaminiwa mtu akitamani kazi, na katika tafsiri hii anasema akitamani uaskofu,
he desires a good work.
anatamani kazi njema.
The word askofu or English bishop is not a Bible word.
Katika neno hili la uaskofu sio neno la kibibilia katika nani ya Kiingereza, lakini kanisa la Anglikana
The Anglican Church has a priest for each church.
wanaye padre kila kanisa,
A bishop is a person who has an oversight of a whole region.
lakini yule bishop sasa ni mtu fulani, yeye ndiye anayeangalia mkoa mzima.
So the Anglican Church has a bishop of Morogoro
Kwa hiyo pale katika mifumo ya Kianglikana wao wana kanisa la bishop, wana bishop wa mkoa wa Morogoro
and another bishop for Iringa.
na bishop mwingine mkoa wa Iringa.
Because the Anglican Church did this,
Kwa sababu kanisa la Anglikana ndilo lililofanya haya,
this is how they translate it.
hivyo ndivyo wanavyotafsiri, lakini ni tafsiri sio ya kweli.
And it's wrong. There is no such position in the New Testament.
Hakuna sehemu yoyote ya cheo cha namna hiyo katika Agano Jipya.
The word is msimamizi.
Neno linalotumika pale ni msimamizi.
You remember the word we read in Acts chapter 20.
Mnakumbuka neno tulilosema katika Matendo ya Mitume sura ya 20?
Take heed to yourselves and to the flock
Anasema jiangalie, jitunzeni wenyewe na yale kundi lililoko huko
over which the Holy Spirit has made you
ambalo Roho Mtakatifu amewafanyeni nyie kuwa msimamizi.
msimamizi. It's the same word as here in 1 Timothy chapter 3.
Neno lile lile ndilo linaonekana hapa katika Timotheo sura ya 3.
Unaelewa?
Ndio.
If you say bishop here in 1 Timothy 3,
Na kama hapa katika Timotheo wa 3 ukisema ni askofu,
you have to say bishop in Acts chapter 20.
basi unatakiwa pia useme Askofu katika Matendo ya Mitume sura ya 20.
But the Anglican translators
Lakini wale watafsiri wa Kianglikana wanayo matatizo sasa hivi,
have a problem now. A bishop, he rules over an area.
kwa sababu bishop anatawala katika eneo fulani.
Paul called the elders of one church.
Lakini sasa Paulo anaita wazee wa kanisa moja.
How can the church, one church, have many bishops?
Kwa sasa inakuwaje pale kanisa moja la mahali pamoja liwe na mabishop wengi?
They had a problem.
Kwa hiyo sasa walikuwa na matatizo.
So in Acts chapter 20, they translate Msimamizi
Katika Matendo ya Mitume sura ya 20 wakawa wametafsiri sasa kwamba huyo mtu ni msimamizi, hiyo ni sahihi kabisa.
correctly. Here in 1 Timothy 3,
Lakini huku kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 3 wakaweka tabia ya kanisa lao wenyewe, wakaweka pale bishop, lakini huyu ni mtu yule yule.
they put in their church tradition and put in bishop. But it's the same person. Kumbe. Kumbe. This bishop
Na huyo bishop,
must be the husband of one woman.
na huyu bishop anapaswa kuwa mume wa mke mmoja.
But he's not a bishop.
Lakini sasa pale sio bishop, sasa ni ile ile inakwenda hata mzee naye.
It's the same as elder. We saw that in Acts 20.
Tuliona pale katika Matendo ya Mitume sura ya 20 anawaita wale wazee,
He calls the elders. He says, the Holy Spirit has made you wasimamizi.
anasema pale Roho Mtakatifu amewafanyeni nyinyi kuwa wasimamizi.
In the New Testament, there is no difference between an elder and msimamizi.
Katika Agano Jipya hakuna tofauti kati ya mzee na msimamizi, yule ni mtu wa aina moja.
It is the same person. The different words speak of different things.
Neno la tofauti pale linazungumza mambo yanayotofautiana,
Msimamizi reflects the care he should have for the church.
na msimamizi inatoa mwanga wa kuonyesha jinsi alivyo kutunza kanisa lililo kwake.
Kutunza. The word mzee
Lakini neno pia mzee linatueleza sisi kwamba anapaswa awe mtu awe amekuwa,
tells us that it should be a person with maturity. Si ndio? Because he says in this chapter here, don't choose a young person.
kwa sababu anasema katika sura hii hapa, usimchague mtu kijana, mtu bado mchanga, kwa sababu shetani anaweza kumdaka akamwekea kiburi.
The devil can get him with kiburi. They should be mature people.
Anapaswa mzee awe ni mtu aliyekuwa mkubwa.
Titus chapter 1. Titus chapter 1.
Tito sura ya kwanza. Okay.
1 Timothy, 2 Timothy, Titus.
1 Timothy.
No, I'm giving you the order because you're in Thessalonians.
Okay.
You have to go this way, Thessalonians, 1 Timothy, 2 Timothy, then Titus.
Okay, yes.
Verse 5.
Ule mstari wa Tito wa kwanza sura ya wa kwanza mstari wa 5
Paul says to Titus, I left you in Crete for this,
anasema, kwa sababu hii nalikuacha Krete ili uyatengeneze yaliyopunguka
to set things in order and ordain elders in every city.
na kuweka wazee katika kila mji.
Verse 6.
Mstari wa 6,
If any be blameless,
ikiwa mtu hakushtakiwa neno,
the husband of one wife,
naye ni mume wa mke mmoja,
having faithful children, not accused of riot and unruly.
ana watoto waaminio, wasioshtakiwa kuwa ni mafisadi wala wasiotii.
These are the conditions for who?
Hizi ndizo zilikuwa sifa za nani?
Tulisema.
Mzee.
Za mzee.
Mzee.
Mzee. Si ndio? Alisema, go and ordain elders.
Maana anasema lazima wawekee wale wote waliowekewa mikono walikuwa ni wazee.
He must be the husband of one wife.
Lazima awe ni mume wa mke mmoja.
It's a man.
Huyu maana yake ni mwanaume.
Verse 7.
Mstari wa 7, kwa maana
Because a bishop must be blameless.
inampasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa neno.
So does it say askofu there?
Ndiyo.
Kwa kweli?
Ndiyo.
Walifuata tafsiri ya Anglikani.
What does it say there?
It says, this is an Anglican translation.
Sasa hii hapa
It says bishop. The Greek word is
neno la Kirumi la Kigiriki linatumika pale ni msimamizi.
ni msimamizi. Again and again and again.
Even they give a translation.
Ah, chini.
The meaning.
Inasema.
Chini pale ukiangalia askofu anasema maana yake ni mwangalizi.
Ah, ni sawa. Ni sawa. It's the same word in Ephesians 20.
Sasa neno hili ni lile lile liko katika Efeso sura ile,
The same as 1 Timothy 3.
ni kama vile ilivyo Timotheo sura ya 3.
So we see here, ordain elders
Na hapa sasa tunaona wawekee mikono wazee,
because the overseers must be blameless.
kwa sababu hawa waangalizi wawe ni watu wasioshtakiwa, wasiolaumiwa.
So the two words are interchangeable.
Kwa hiyo hapa maneno mawili haya yanakuwa yanabadilika badilika.
Where are the pastors?
Sasa hebu unawaona wachungaji hapo wapo?
1 Timothy chapter 5.
Timotheo wa kwanza sura ile ya kwanza,
I want chapter 5.
chapter 5 chapter 1, sura ya 5.
And
Timotheo wa kwanza sura ya 5
we're going to lose my battery life. He says, verse 17,
anasema pale ule mstari wa 17
let the elders that rule well be counted worthy of double honor,
anasema wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu,
especially they who labor in the word and teaching.
hasa wao wajitabishao kwa kuhutubu na kufundisha.
For the scripture says,
Kwa maana andiko lasema,
you shall not muzzle the ox that treadeth the corn,
usimfunge kinywa ng'ombe apulapo nafaka,
and the laborer is worthy of his reward.
na tena mtendakazi astahili ujira wake.
I'm going to have to, all right, I'm just going to see how much time is left here. 29 minutes, okay. Who is this person?
Sasa mtu huyu mzee huyu anayoandikwa hapa ni nani huyo?
He says, remember the people who work over you.
Anasema hapa, kumbukeni watu ambao wanaofanya kazi kwa ajili yenu, hawa wazee wa kanisa,
These elders, especially those who minister the word.
hasa hawa wanaohutubu neno,
Remember them.
wakumbukeni hao.
I have to change the battery. I have to... Samaha.